Tumeona uko vizuri, isipokuwa tu mapungufu na kasoro zilizotokea ni kuhusu milango. Kwa kweli kwenye milango hatutakubaliana milango ikawa hivyo wakati serikali inatoa pesa zake. Makosa makubwa yanayotokea hapo, mti mgumu hapo haupo, na kama haupo tunasemaje sasa? Lazima tunahitaji miti migumu. Kwa kweli sisi tunaenda na hiyo dikio yako hii ndio tunazingatia. Kwa hiyo hii swala la kuungaunga, hebu tuacheni na nini, tuacheni mzaa kwenye mali za umma. Lakini kama kuna mbao zinazounga, mara kuna mvue, mara kuna nani, kuna msira, hizi mbao zote zinatakiwa zitoke, milango zote hizi ambazo tunazikagua ambazo kwamba zinachanganywa zimeungwaungwa, hizi milango zote zitoke, zote ziwe mbao ngumu peke yake. Mimi nadhani kwamba mwalimu umenisikia vizuri.
Nimekupata, nimekuelewa.
Na ndio maana nasema siku moja, mimi nimetoa siku tatu, na kamati ya siasa tena itafika hapa kuja kujiridhisha kama hizi milango zimekuwa kweli miti migumu.
Nitafikisha hizo taarifa kwa.
Jina naitwa Mienjo Baltazar Simon, ni mjumbe kamati ya siasa kata ya Nkome, lakini pia tumekuja kwenye ziara ya ukaguzi wa utekelezaji wa miradi ya serikali chini ya usimamizi wa CCM kata ya Nkome. Kwangu mimi nimefarijika kwa msafara huu, lakini pia katika ukaguzi wetu tumeangalia kwamba milango haiko sawa, na Mheshimiwa Mwenyekiti umeliona hili kwamba serikali inatoa fedha kwa ajili ya kuja kuleta maendeleo ya wananchi wake, inawapenda wananchi na kuwapunguzia mizigo wazazi. Maana zamani palikuwa pana michango mingi ya wazazi ili kujenga majengo haya ya shule, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameona alete miradi hii kwa ajili ya kupunguzia mizigo wazazi kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo wito wangu tu kwa viongozi ama wasimamizi, miradi hii inapokuwa inakuja isimamiwe kikamilifu.
Naitwa Mwalimu Mkulu Bonventure John, ni kaimu mkuu wa shule Nyamalele Sekondari. Milango hii walifika viongozi jana kukagua, wakabaini changamoto ya kupungua kidogo chini na juu. Kwa hiyo wakawa wameshauri kwamba ifanyiwe marekebisho. Kwa hiyo kilichofanyika, mkuu wa shule alimwagiza mzabuni arudi kufanya marekebisho. Ndio maana sasa mmefika, mmekuta ameshafika na yuko anaendelea kufanya marekebisho ya hii milango. Lakini kwa maana ya aina ya miti, kwa mujibu wa ile BOQ ambayo ililetwa na wahandisi wa wilaya, ilikuwa inaonyesha kwamba tutatumia aina tofauti tofauti ya miti. Kwa hiyo inawezekana wakati fulani ukikuta kuna tofauti kama hizo, haimaanishi kabisa kwamba haifai, isipokuwa tu ni aina mbalimbali za miti. Sasa siwezi kujua sana ilikuwaje upatikanaji wa miti, lakini ilikuwa inaruhusiwa kwa mujibu wa BOQ ya serikali ya mainjinia. Ndio maana unaweza kuona, lakini yote hii ni miti migumu ambayo ilielekezwa kwenye BOQ. Kwa wale viongozi wa jana walishauri irekebishwe, na ndio maana tumewaita viongozi hao wa mafundi wapo wanaendelea.
Nategemea kwamba inaweza ikawa kwa siku ngapi labda.
Hii inarekebishwa leo tu, kamilika milango yote 8. Kwa hiyo mafundi hawaondoki mpaka hapo milango itakapokuwa kamili tayari. Kwa hiyo inakamilika leo. Kwa hiyo baada ya kuonekana hizi hitilafu, jana viongozi walikuja, tumewaita waliokuwa wanafanya hii kazi na ndio wako sasa wanaendelea kurekebisha. Wakati mwingine inaweza ikawa kibinadamu ikatokea ikawa ni ngumu kubaini kila hitilafu, lakini kwa ujumla tulijitahidi kuwa makini kufuatilia na kuona kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo kama kuna hitilafu ndogo ndogo, basi tuseme tu ni ile kibinadamu inaweza ikatokea ukajisahau, lakini kwa asilimia kubwa tunaweza kusema 98% kazi ilikuwa nzuri.
Mwalimu, wewe uko shuleni hapa, watoto hawajaanza kufungua milango na kufunga, ina hali shule namna gani imekabidhi milango imekabidhiwa namna gani?
Imefungwa mwezi uliopita,
Mwezi uliopita, mwezi mmoja, pameshaanza kutokea hali ya namna hii, imeachia namna hii. Ikifika mwaka mmoja hamna mlango hapa.
labda kwa sababu kamati tuwaelekeze kufanya marekebisho yale ambayo tumeyabaini, na tutafanya hivyo kwa kuwa mwenyekiti ametupa siku 3. Naamini mtakaporejea hamtaziona tena hizo dosari.
Naitwa John Nzali Matanga, afisa mtendaji wa kata ya Nkome. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nkome pamoja na wajumbe wote wa kamati ya siasa. Kimsingi sisi tumefarijika mno kwa kuweza kututembelea.
Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo sisi kama serikali na chama tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa sisi tumefarijika kwa ugeni wenu, mapungufu yote ambayo mmeweza kutuelezea hapa tutaweza kuyafanyia kazi ndani ya muda ambao mmeweza kutuambia. Na tuahidi tu sisi kama serikali tutaweza kuangusha. Tunafarijika kuweza kuona kwamba shule ambazo zimejengwa katika halmashauri yetu ni shule zaidi ya 13, 13 au 18. Lakini tunafarijika kuona kwamba sisi tumekuwa ni miongoni mwa shule ambazo shule imefunguliwa tarehe 9 tumeanza. Hazijaanza shule zote hizo ambazo zimefunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu ya changamoto ya vyoo. Lakini sisi tumeanza hivyo hivyo changamoto hizo. Kwa hiyo niombe tu kwa changamoto ya vyoo ambayo tumeweza kuibainisha hapo, ni kweli tuliweza kuwapata wadau ambao wameweza kutusupport. Tunaomba kwa sababu nyinyi ndio baba zetu, mama zetu kama chama, kwa yale mapungufu ambayo yako hapa mkitusaidia itaweza kupendeza zaidi.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.